Kwanza kile anazaliwa kwanza akili yake iko nyeupe kama karatasi, hakuna kitu ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema moyoni mwa mtoto umefungwa ujinga. Kwa hiyo sisi tunachofanya kwa mtoto huyu anazaliwa anakuwa na jambo la kwake kwanza, la kwake mwenye, tabia ya kwake. La pili ni tabia ya wazazi wanaomlea walezi, lakini la tatu tabia ya jamii. Kuharibika kwa mtoto asilimia ndogo sana tabia yake inaweza kumharibu, lakini asilimia kubwa ya jamii anayoishi na wazazi au walezi. Kwa hiyo wakati mwingine hiki ndio kiwanda. Na wamama ninyi watu muhimu sana. Huwezi kumpa usboy atunze mtoto wako. Unampa usigeli hata kama kwenda shule. Ukimpa usboy utakuta amemlisha uji kupindukia mpaka unatokea puani. Kwa hiyo mwanamke ni muhimu. Mwanamke mtu bora sana sana. Tumbo lake nyumba ndio nyumba yangu ya kwanza. Mpaka naogelea kwa swimming pool. Nafanya na gym huko huko. Na toilet, si toilet iko wapi humo humo, safari inaendelea. Mgongo wake gari, hata kama sina gari, mgongo wa kwanza wa mama ndio gari yangu. Amenibeba mgongoni. Kifua chake msosi wangu. Matiti yake. Sasa mtu atanibabaisha kwa kazi, kwani nilinyonya kwenye kazi? Au sio wapendwa? Kwa hiyo mama ni mtu muhimu. Mungu amesitisha uumbaji, kazi ya kuumba akamkabidhi mwanamke. Ndio maana nakwambia kumleta mtu duniani ni kufa na kupona. Ndio maana uchungu wa mwana ujuae. Mwanamke ndio mzazi, mwanamume mzalishaji. Ukiona mwanamume anakutunza akapona kwenye unyama. Wanaume wengi kama mbuzi, anazalisha hatunzi. Umeona mbuzi anatunza? Wanaume wote akikuoa na kuacha kama nyau, kila mtu anatafuta panya wake. Wakati mwingine hujui kama umeolewa au umefanyaje, wala hujaolewa. Anaandika Suleiman kwenye maombolezo, anasema mama zetu wamekuwa kama wajane wengine. Yaani yupo hakika kama mjane. Kama mjane ameachiwa majukumu yote kama mjane. Na hivi ndio vitu vinawaumiza wanawake sana. Sana, mwachia majukumu yote sana. Kwa hiyo mambo ya ulezi sana ni ya kina mama hasa na baba pamoja. Na tunasema kuna malezi aina ngapi? Aina tano au nne? Tano, nne. Ngoja tuchukulie kwanza. Ulezi wa kwanza ni ulezi wa kiimla. Yaani ulezi wa kiimla ni hasa hapa ndio penye tabu. Ukioana na mtu ambaye amelelewa kiimla na mtu amelelewa hii begi anapokelewa. Mswaki anawekewa dawa, hao wameoana kiimla kijeshi. Ukipewa hata hela ya shule unashikwa sikio, poteza uone. Hey, ukigeuka unasindikizwa na teke na tusi uje. Unalelewa namna hiyo kiimla, ni ubabe tu, ni utemi tu. Hata watoto wakisikia sauti ya baba wanaondoka sebuleni, unajua balaa limerudi. Mama anatamani mzee asafiri uje, maana akiwepo ni shida. Amepewa majina mengi na watoto, mkangafu huyo, kitasa huyo, mzee ajui, ana majina yote mabaya huyo. Ulezi wa kiimla. Sasa huo ndio malezi yetu sisi, tunafikiri hayo ndio malezi. No. Malezi unahamisha kitu kutoka kwako, tabia unayoitaka unaipanda. Unakuza kitu ili yaonekane mabadiliko hatua kwa hatua. Sasa maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo. Malezi ya kiimla sio njia sahihi. Na wanasema kwa nini tusiwachape watoto fimbo? Fimbo jambo la mwisho sana. Ndio maana ukizaa mtoto usemi hiki kitoto kitakuwa kijeuri, ngoja nilete na fimbo, sabuni na beseni na nepi na fimbo. Huwezi kusema hivyo kwamba kitoto hichi kijeuri. Na watoto wengine wangeulizwa kabla ya kuzaliwa, unataka kuzaliwa na baba huyu? Vingesema no. Baba huyu hapana huyu. Na wewe ungeulizwa mapema kitoto hichi kije kisije, umeonyesha tabia zake, unasema no. Maana yake mke ni zawadi, mume ni zawadi, mtoto ni zawadi. Aina yoyote ile, wa kike au wa kiume. Na kwenye psychology wanasema watoto wazuri ukizaa, first born wa kike, last born wa kike, umepata watoto wazuri. Mimi nikwambia ukweli. Mtoto wa kwanza wa kike, mtoto wa mwisho wa kike. Mtoto wa kwanza wa kiume anakuwa mbabe, mamlaka yote ya kwake. Sasa mimi hapa ndo nyumbani, mimi ndio baba. Na anapewa maneno, wewe ndio baba hapa. Mtoto wa mwisho wa kiume hasomi, kila mtu anamsaidia, watu wa kumlea wengi. Anamuomba dada, anamuomba huyu, anamuomba wote, anawachanganya na hasomi. Anasema wote wana nyumba zao hapa nyumbani kwangu mimi. Sisemi wengine wabaya kwenye psychology kwamba watoto wa first born wa kike, last born wa kike. Kwa nini wa kike anajitahidi kwenye maisha? Anajua hapa sio kwangu, ninaondoka. Na kwa kawaida dada akisema kaka zake wanatulia. Watoto wa kike wakisema, watoto wa kiume akisema na mwanamke anatulia mwenyewe. Hata pale rais akimwita mwanamume pale akimsema anatulia kimya, afanye ubabe.
Wenye ndevu wenyewe wasemane kwa kusemana, watapigana vichwa. Wenye ndevu hawamalizi mazungumzo, wenye ndevu. Kwa hiyo mwanamke ni muhimu sana, ni chombo au ni muhimu tu muhimu, ndio uhai. Uhai wa mwanadamu unatokana na mwanamke. Kwa hiyo kuna malezi ya kiimla ya fimbo na ukali na kila kitu na matusi. Matokeo ya watoto wanatembea na uchungu, ndio kizazi tunachokiona, roho ya uchungu. Unaona watoto wanakuwa na uchungu, uchungu ule wanatembea nao, utalipiza kisasi. Panya rodi ni roho ya uchungu wa wanaume waliozalisha wakatelekeza. Kulewa watoto peke yake mama, baadaye inatokea uchungu kwa wale vijana, maumivu, matusi yote kwa watoto, unatengeneza maumivu ya baadaye. Hiyo hali itakurudia. Na mwanamume yote anayetesa watoto, kama amezaa watoto wanne au watano, mmoja atakuwa kama yeye au zaidi yake, lazima aonje hiyo, lazima. Kwa hiyo ni vizuri kuwalea watoto hawa katika malezi mazuri. Ulezi wa pili, aina ya pili ya malezi ni malezi terekezi. Na sasa hivi ni makubwa sana malezi terekezi, kwamba baba na mama wote wanafanya kazi. Hata kama mama hafanyi kazi, baba haleti kipato cha kutosheleza. Mama muda mwingi huko mjini na beseni la matunda, watoto wako hapo nyumbani, ametafutwa ndugu wa kuwatunza. Unarudi unauliza maswali tu, wamekula, wamelala, wameoga. Hakuna hata dakika 15 za kuzungumza nao, maana wote mmechoka. Malezi telekezi. Watoto wengi kwenye miji ni watoto wa house girl, ndio anapanda tabia yake. Kuna mambo mengi ya kutisha. Sisi hatuna hata muda wa kuzungumza nao, tunaona kero. Ashukuriwe Mungu, serikali iliposema sasa hivi watoto wao wadogo sana wabaki nyumbani. Wabaki nyumbani, hata kama watu watakasirika na shule zao, wabaki nyumbani. Alikuwa mtoto mmoja niwaambie, alikuwa hawezi kunyonya, wanasema labda umeona kunyonya akadhoofika, hawezi kunyonya. Kumbe pana house boy kale katoto kadogo, mambo magumu sana, kananyonya nini yake. Kufuatilia ndo akagundua kuna mambo mengi ya kutisha. Mimi mke wangu daktari wa watoto pale Amana, utalia baba mama amekufa na ana vitoto vya miezi 8, anakiingilia kile cha kwanza kimekufa. Mama anapanda mahakamani kutoa ushahidi, kicha pili kinaumwa kila wakati, kana harisha akaponi, kukaangalia tayari nacho kangekufa. Je, mke wangu alikuwa anakwenda mahakamani kutoa ushahidi, kitoto cha miezi 8 mama amekufa. Hebu fikiria baba na ana katoto wako. Ndio maana nakwambia usimwamini mtu dunia leo. Alale na mwanao au ongozane na mwanao, hata waliozaliwa pamoja wale wakishaingia kwenye barehe usimwamini. Barehe ni wazimu. Sawa wapendwa, msimwamini. Tukae na watoto sisi hawa wanajua tunakaa kuponya majeraha ndani. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunazungumza na watoto wetu, walikuwa huru wajieleze. Na mimi watoto wangu huwezi kuwalea, wanajieleza huru. Wananiambia wewe mchungaji gani? Wananisema mbele, wanasema mbele za watu. Wananisema, lazima ukubali. Watoto wafurahie kubaki nyumbani. Shule ikifunguliwa ukiwaambia rudini boarding inachukua muda mrefu, mnapambana. Wafurahie kubaki. Mtoto ni mgeni duniani. Hata afikie miaka 20 bado mgeni. Kukosea ni sehemu yake ya maisha. Tusiache kusema. Na wakati mwingine hao watoto walivyo ndio tulivyo wenyewe, ujue. Huwa hatukubali tu. Baba anatakiwa uende pembeni useme huyu ndio kama mimi huyu. Ila mwenzangu amenizidi kidogo, ngoja nimsaidie huyu. Asilimia kubwa watoto wetu wanachukua maisha yetu sisi tulivyo na tabia yetu. Hizi watoto wetu tunaweza tukapambana dakika 5 tumebadilisha frequency. Wanacheka kweli, tunazungumza mambo mengine ujue. Dakika chache tunazungumza mambo mengine ya maisha. Tunapoteza muda kupambana na nini? Umri hautusubiri, tutajuta baadaye. Kwa hiyo malezi haya wakati mwingine tungekuwa na wanaume pia. Wanaume ndio watakaoulizwa. Wanaume ndio watoa majibu ya familia. Wasomaji wa maandiko, Adamu na Eva walipoanguka bustani Eden, mtu wa kwanza kuulizwa mwanamume. Sawa wapendwa? Mtoto asiyekuwa na akili ni wa mama. Naitwa vijana wa madawa kulevya wanaletwa na mama tu. Baba ameshakimbia zamani, ameshaondoka zamani, anapigana naye. Wazazi hawajui tabia za umri. Hata ndoa ina tabia. Kuna vipindi vitatu vya ndoa, kuna tabia za umri. Watoto pia wana tabia za umri. Miaka 20 bado anakosea sana, ni mgeni. Mimi na miaka 50 duniani, ana miaka 20, yeye mgeni duniani. Kuna mambo mengi hayajui, hata kama ana elimu, mimi na elimu ya uzoefu. Uzoefu ni elimu. Tumeelewana wapendwa? Wazazi waendelee kusema na watoto wao. Nasema nimesema nimechoka. Mbona sisi nyinyi hatuchoki kwa nyumba za ibada? Kila Ijumaa na Jumapili mpo. Si tungefunga nyumba za ibada. Mbona mnakuja? Tunasema yale yale, unachokaje? Mimi naishi na mateja nyumbani. Anavunja glasi, sihangaiki.
Wameniibia milioni 2 pale. Muulize huyo, milioni 2 wamekuja wameiba. Nikamwambia nirudishie langu iliyobaki. Wakanirudishia milioni 1 200,000, 800,000 wametumia siku moja. Maisha yanaendelea. Wakaja kule Kigogo, nilikuwa kwenye kanisa moja, wakapanda juu wakapiga kashata jeki, wakaniibia 800,000. Nikamwambia nawaita njoni niwape zawadi ya kuniibia. Wakashangaa, nikawapa 5,000 ya kuniibia. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Thamani ya mwanadamu ni zaidi ya kitu chochote duniani. Watoto wetu hawa tunawaacha hawa vijana hao, ile hali ya itarudi kwetu siku moja. Hatuko salama. Na utakuta watoto wa mitaani watu wanaona ni sawa. Tabia za nini tunaziita za ubinafsi. Kwa hiyo malezi terekezi ni hatari sana. Tupate hata dakika 15 za kuzungumza na wanawake hasa, kwa sababu mwanamke ni mtu wa maswali. Mwanamke atakiwa kusikilizwa, mwanamume anaheshimiwa. Nilimwambia hakuna swali la kipumbavu la mwanamke. Hata mkiwa ndani wote atakuuliza nipita nje nani? Mwambie kibaka huyo. Wote mko ndani ujue. Yaani mwanamke anauliza kiatu cheusi, atakuuliza kiatu hiki cheusi, mwambie ndio. Anakiona cheusi ujue. Mmerudi wote mmechoka, anakuuliza umekula? Hamjala? Mwambie bado. Mmetoka wote huko. Yeye ni mtu wa maswali. Ndio maana wanawake wakinyamaza, wanawake wanaume tunapotea. Lazima wanawake watulinde. Uko wapi? Niko mahali, uko wapi? Niko kwa mrefu, uko wapi? Lazima. Sasa sisi tunapooa hiyo hali wanaume ujue tabia. Siku moja tunazungumza mwanaume akishaoa hiyo hali inakufa. Sisi tunapenda kwa macho, wanawake wanapenda kwa moyo. Sisi tunaanza kufikiri ndio tunahisi, mwanamke anaanza kuhisi ndio anafikiri. Hata ukifuta jumbe, mwanamke anajua anafuta jumbe za wanawake wake. Hata ufanyeje? Ukipokea simu mwanamke anajua macho yako atakavyocheza cheza, anajua hii simu ya demu. Kwa hiyo wapendwa, malezi terekezi. Tunasema watoto wa siku hizi tumewaacha, hatuzungumzi nao. Kusikia sio lazima iwe siku moja ile ile. Kusikia ni mfululizo siku zote, hakuna kuchoka. Mbona sisi Mungu hatuchoki? Angetuchoka angebaki mtu hapa dunia? Angebaki nani? Angeweka siri zetu wazi, mbona tungekwisha? Angebaki nani? Malezi terekezi. Lakini kuna malezi ya aina tatu, malezi huru. Malezi huru, chochote anachotaka mtoto anafanyiwa. Kuna wakati wa kumwambia no, kuna wakati wa kumwambia fanya hivi, vaa namna hii, kula namna hii, au si wapendwa? Yes, tangu mtoto utavaa hivi, utakula hivi, utafanya hivi, utasema kwa namna hii. Lakini sasa sisi tumefika mahali tumeigiza mambo ya watu ya magharibi ya wapi. Sisi tulikuwa na shule ya Nanasifu Orphanage Center 2001 ndio ilianzishwa. Tukapata watu wa magharibi hao wakaja wakatusaidia kulipa mishahara milioni 15, milioni ngapi. Hii walipofika muda fulani wakasema watoto hao wanapaswa kuwa na boyfriend na girlfriend. Wewe wadogo ujue. Wanaleta mambo ya kijinga pale shuleni ujue. Wanapaswa kuwa na boyfriend na girlfriend. Wakasema hata kama ushoga watu waruhusiwe, sema no, tokeni, toka. Toka, waambia ondokeni, toka. Huyu anajua mimi nikisema no, no, yes, yes. Watoto wanaelewa kama una manywele yako namna hiyo kwangu hapana kuja hapa. Mimi sikutegemea wewe, nimekuleta duniani usikize sauti yangu. Umevaa suruali inaning'inia kama una msiba nusu mlingoti hapa, vaa huko, hapa ukija unavaa vizuri hapa. Mimi mtu wa heshima yangu ujue, kwa sababu ya maisha, jamii na utamaduni tunaoishi. Mahali pengine fanya unavyotaka, lakini jamii inachukuaje jamii na utamaduni wetu na desturi? Kwa hiyo baba anatakiwa akisema no bila ya ugomvi, no, anasimamia hapo hapo. Ndiyo, ndiyo, malezi huru. Sasa hivi kuna malezi huru sana sana. Watoto wameachwa, wanafanya wanavyotaka, wanasema haki za binadamu. Uhuru ndio ushoga umeingia, haki za binadamu. Kuna homoni. Mbona nyau hana homoni? Nyau jike, nyau dume hampandi nyau mwezi. Sio wanadamu ndio homoni mambo ya kijinga ujue. Baada ya kurudi kwa Mungu huko aliyetuumba, Mungu hajui kwamba kuna tofauti ya mwanamke na mwanamume. Aumbe mtu ovyo ovyo. Yaani baada ya kupata majibu ya Mungu, tunarudi kwenye majibu ya wanadamu nao walioharibika akili zao. Anayetetea mambo hayo akili yake naye imeharibika huyo. Wewe tangu lini kama hivi nina ndevu niolewe? Sura yenyewe ngumu kama ya limao, unanioaje? Sasa ya kijinga. Sura ngumu utafikiri nasubiri majibu ya vipimo fulani. Eti naolewa hapa naambiwa ana meremeta. Ndio ujinga mkubwa huo ujue. Sura hii utanibusu vipi? Utakula mimate yangu na mimate yenyewe inanuka mapepo kabisa. Yule anayemfanyia mwenzie mambo ya ovyo ana kichaa, na huyo mwingine wote wana vichaa watupu hao.
Kwa mara ya kwanza Mungu alishusha moto mbinguni. Hiyo kwa sababu mwanamke hawezi kupenda matiti ya mwanamke mwezi umekuwa na nasisimka. Hey, yani uone mwanamke asisimuka, bonge la titi. Utamuona wapi? Atakuwa kichaa ujue. Mambo mengine ujue. Tumepandikiza mambo ya madaktari sawa, lakini mambo mengine ya ajabu. Tunatakiwa tupandikize kwa yule aliyetuumba. Aliyetuumba ndo anatujua. Au sio wapendwa? Hivi hapa ukae mama siku moja wewe askari usikie mwanao wa kiume anaolewa, itakuwa si unaweza ukafa ujue. Na huu ni mpango wa kufuta Waafrika huyu. Na imekuja. Sasa ndo analeta hiyo sasa, tuoane. Hii mambo ya ovyo kabisa. Kwa hiyo malezi huru, chunga sana malezi huru. Huwezi kusema siku moja mtoto akakubali, kwa sababu moyoni mwa mtoto mmefungwa nini? Ujinga. Na fimbo iwe jambo la mwisho sana. Na maandiko yanasema fimbo kwa mgongo wa farasi na punda, sio itangulie fimbo kwanza. Mazungumzo. Watoto ukiwaleta, sisi mimi watoto wangu wakiingia kwenye bare naenda nao shamba. Wanajua shamba, nawapeleka shamba, nazungumza nao. Wale wa kiume, wewe vipi? Mabadiliko tayari wazi tu. Wewe sisi tuna siri nyingi. Huyo tayari msichana, huyo wa kike wanamuuliza, una mtu? Mwanangu juu, una mtu? Nimpe vipimo 10 vya uchumba. Aina 4 za mihemuko, urafiki wa aina 6, apate maarifa. Tunalaumu watoto hatuwapi maarifa, ujue. Vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6, mihemuko ya aina 4. Ujue kuna mihemuko mingine sio ya kuoana. Aina ya kwanza muhemuko wa kupiga story tu, na ukumbuke viungo vingine haviokoki. Huwezi kuombea mambo hayo ujue. Sasa toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka. Hata Biblia mtaitoboa, toka. Kwa hiyo tunasema hapa sio kuoana, ni kupiga story tu. Kuna muhemuko aina ya pili, ni muhemuko wa kusaidiana kazi. Ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa, haisemi ombea. No, timu mbio, mnasaidiana kazi. Muhemuko aina ya pili. Muhemuko aina ya tatu ni muhemuko unapendezwa na mtu tu. Kimo kama cha kwangu cha maandamano hiki. Unaweza usipate mke. Kuna watu sasa natamani jana mkilili jamani ni zae nalo tu. Muhemuko aina ya tatu. Na mwingine anasema Samueli jamaa jana mme nalipenda hili. Ukizaa naye hamkai kwenye ndoa. Usifikiri ndio ndoa hiyo. Huo ulikuwa muhemuko tu aina ya mahusiano tu, umehemuka naye. Ukikutana naye umebandika, ameshashiba mbaraga au mtori tayari. Hakuna kuona. Mwemuko wa nne wa wazimu. Mtu hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, unaona mguu kama la tembo. Utauona kitandani kumbe una mguu mwembamba. Anakoroma utafikia anakuimbia nyimbo treta ta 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 ta. Yaani huo ni mwemuko wa kuoana, usikii, huoni, huambiwi. Hata mmekaa pamoja akipiga bomu puu unasema maharage yako wewe, wala upati tabu ujue. Unakula mati yake kama juisi ya Bakhresa, wala huoni domo linanuka. Huo ni mwemuko wa kuoana. Wewe ni vizuri unazungumza na watoto wajue hiyo mazungumzo, miemuko ya aina 4 na zaidi, vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6. Na pia kama unataka kuolewa, wewe unaenda kuwa nani? Anayekuoa unamfahamu. Tatizo la leo mabinti na vijana wanaoana wanapendana kabla kufahamiana. Tunatakiwa tuanze kufahamiana. Unaweza kuolewa na mtu mwenye changamoto ya afya ya akili au baba yake amefariki. Mapema unamuoa msichana huyo, hajasikia sauti ya mwanamume ya makelele. Ukifoka na kuona mwenye ndevu unatoka wapi wewe? Au unamfokea tu. Au unaolewa na kijana mama yake amefariki. Watoto wa kiume wanatunzwa na mama. Watoto wa kiume wanakemewa na mama. Mimi wanangu wameoa wakubwa akiwa anapigwa na mke wangu. Fanya ujinga anapigwa bau, huyo shahidi huyo. Piga kweli kweli bau. Piga kwenda kwa mke wako. Mtoto wa kiume anaswagwa na mama mpaka mwenyewe anafunga mdomo. Kwa hiyo hata akioa, akisemwa na mke wake anasema huyu amfikii mke wangu, wangu ngoma nyingine, mamangu ngoma nyingine. Anakuwa ameshazoea ujue. Mama kiboko. Kwa hiyo nyinyi wanawake watoto wenu wa kiume mnawaswaga kweli kweli. Ndio unamwambia anazoea sauti ya mwanamke. Anatengeneza thamani ya mwanamke, sawa?
Na watoto wa kike wanaambiwa na mtoto na baba wazoe mwenye ndevu. Kwa hiyo malezi huru. Malezi aina ya nne ni malezi shirikishi. Yaani mnashirikishana kila jambo na watoto, mazungumzo. Wanaandika Daudi, Mfalme Daudi kwenye Zaburi ya 128 ule mstari wa kwanza mpaka wa sita, heri mtu amchaye Bwana, nyumbani kwake kutakuwa kwema, mke wake kama mzeituni chumbani. Shida yetu wakati wetu tunazozana pale sebleni na watoto wapo. Hakuna kitu cha hatari sana. Na sasa tumeondoa yale mambo ya zamani ya shangazi anachukua binti anazungumza naye, tumeyaondoa. Watu wazima kama hao wanazungumza nao watu tumeondoa kabisa. Sisi tunakwenda kwenye kitchen party. Tumetengeneza Kiingereza kitchen party. Kitchen party yenyewe ukiwaona kama wote wako hawana nguo wote. Wakati mwingine mimi wananiita naangalia juu tu mpaka nikimaliza naondoka. Maana ukiangalia hivi chini huwezi watu wote hawana nguo juu. Nyingine imechanwa mpaka hapa, sio unaangalia juu wewe. Sasa wanasema huyu amekuja kumfunda au anakuja kufundwa wenyewe? Wamebadilisha Kiingereza kitchen party. Na ukiwakuta wametoka makanisani au ujue. Jumapili wapo kitchen party. Sasa na binti yenyewe akiangalia anasema hawa sasa wananifanyia kitchen party na wafanyia wao. Unaona? Kwa hiyo sasa mambo yamebadilika kabisa, ya ajabu ajabu ujue. Hakuna yale malezi shirikishi ya mazungumzo kwamba hiki sio sawa. Watoto wanasikia, watayumba hapa kati, lakini watafika mahali watarudi kwenye mstari. Yaani watoto ni watu ajabu sana. Watasema mama yangu, watamkumbuka mama yao. Baba yangu alikuwa sio mtu wa mchezo. Baba alikuwa sio mtu wa mchezo, sio mkorofi, sio mbaya, lakini anaelekeza. Mama sio mtu wa mchezo, sio mkorofi, sio mbaya. Sasa wewe mama mwenyewe kiwanda hueleweki, wewe baba mwenyewe kiwanda hueleweki. Hii bidhaa iliyozaliwa hapa itakuwaje? Tugombane na kiwanda kwanza kilicholeta ile bidhaa duniani. Sawa wapendwa? Tukirudi wenyewe vizuri. Mimi hao nilikuwa nakaa nao nasema haya, semeni sasa zile changamoto ambazo sisi tunawaudhi, wanatuambia wazi, mzee hapa unasema hivi, hapa sio sawa. Nasema sawa, kama sio sawa tunazungumza nao. Na sisi tunasema na watoto hapa sio sawa. Moja, watoto wafurahie kubaki nyumbani. Watoto waone raha ya kubaki nyumbani. Na nikwambie watoto ukiwafanyia hivyo kwenye mazungumzo hawatakuficha lolote. Hawatakuficha jambo lolote lile, watakuambia. Watoto wetu tunakuja kushtuka wamelawitiwa, wamenajisiwa tayari ni muda mrefu, kwa sababu tuko mbali nao. Malezi terekezi. Tunahitaji malezi shirikishi. Sawa wapendwa, tunawashirikisha katika kila jambo na tunawasaidia. Na sasa haya sio malezi ya mama, ni malezi ya baba na mama. Hata mazungumzo, unajua sisi tuna vyumba. Vyumbani kwetu ndio mahali pa kuzungumza. Kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani. Mnaelewa? Sauti ina nguvu yake. Hata wapiga debe wana sauti yao mia mia, utajua mpiga debe huyu. Utajua huyo, yani wana sauti wafika wamekwenda college moja. Kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani. Sauti ya sebleni unaweza ukadai deni. Ile deni utanilipa lini? Chumbani unidai deni, kule unanungunika tu. Lakini ziko ndoa mpaka watoto wanajua baba na mama wamegombana. Ndoa nyingine nimewambia kama studio, tangu saa 3 wanaingia zogo mpaka saa 8 usiku. Ukilala unasukumwa na mbu, ndio unafaa kulala. Watoto wote wanajua ujue. Unanidhalilisha kwa watoto sauti kali. No, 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 no. Unadhalilishwa kwa watoto sauti kali. Watoto wanajua, wanasoma. Na hayo kudhalilishana, yale uchungu unashuka kwao taratibu. Unawamaliza, unawaharibu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likawaharibu wengi. Watoto wetu wakati mwingine wanaweza kupita kwenye tabia yao ya kwao wenyewe, lakini haina nguvu kama sisi tutapandikiza kitu. Kulea ni kupanda kitu, ni kujenga, ni kuhamisha tabia, ni kukuza tabia. Sawa wapendwa? Namna tulivyo wakati mwingine ndivyo walivyo watoto wetu, ila watu nakataa, hatukubali. Lakini namna tulivyo ndivyo walivyo watoto wetu. Mimi nakumbuka naishi na watoto wengi, nimelea watoto wengi sana, unajua. Lakini nimeenda nao, hakuna kuchoka. Mama usichoke, baba usichoke, lakini zaidi mama usichoke. Wewe ndio umebeba mimba, wewe ndio umeteseka, hapana kuchoka. Lakini zaidi sana wanaume. Wanaume ndio wanafungulia milango Ya uharibifu wa watoto sana sana. Muda wa kurudi haujulikani, akirudi matusi. Watoto kama wewe mwanamme, kila kitu kwa mama wanakufuta. Nauli kwa mama ya shule, ada kwa mama, si kitu gani kwa mama. Mimi watoto wangu wote kwangu, kila kitu, ada kwangu, nauli kwangu. Mimi sizai, mimi nalea. Kuzaa kwangu mimi ni kulea. Sawa wapendwa, mwanamke anazaa, mimi nawazaa kwa kulea, ili wale watoto waingie ndani yangu, kwenye moyo wangu, kwamba hata kama sipo waone nafasi yangu mimi sipo, sio waombe. Mwanamke mmoja alikuja akasema, na wanangu tupo tunamwombea mwanamume afe. Mwanamke muombaji, wana wanaona akisafiri wanasema oh, alhamdulillah, asante Yesu, kasafiri huyu kimeo, huyu kitasa amesafiri, huyu mkangafu amesafiri, alhamdulillah, asante Yesu, umesafiri. Ukirudi watoto, na ili kuwatengeneza watoto kwenye ukarimu, usirudi bila kushika kitu. Hawa hata karanga mbili unawafundisha kupokea, kutunza, hasa watoto wa kiume. Kama mama unarudi na kitu umeshika hivi, hata kidogo, hata kama nyumbani vipo embe mbili, chungwa, karanga, unakaa kile kipakiti kimoja, unawaita, unawagawia, unawatengeneza kutunza familia zao, unawatengeneza kutokula kitu wapi ba kula mishikaki na nini nyumbani tembele, unawaambia kila kitu kinapelekwa wapi nyumbani, unawafundisha namna hiyo, unawatengeneza. Lakini pia kuna malezi wajibu. Ngoja nimalizie ya mwisho. Malezi shirikishi, malezi wajibu. Watoto pale nyumbani wapewe wajibu kwamba huyu ataangalia umeme, kama kuna habari ya kuangalia ruku, ukizimika hakuna kununua, yeye amesababisha mlale na giza. Huyu ataamrisha wenziwe, we zima taa, anajua mimi ndio mwangalizi, unampa wajibu. Huyu ataangalia mchele au habari ya vyakula, vikiisha hakuna kula mchele, unapikwa ugali laini laini hivi hivi, wewe ndio umesababisha. Huyu ataangalia kufuta viti vumbi pale sebleni. Kwa hiyo watoto wanazaliwa na wajibu. Mimi hapa ukiniweka kukuna nazi na kuna aliyenilea mpaka leo, siulizi mke wangu amenifulia lini nguo, sababu ukifikia umri wa miaka 50 60, huwi na mke, unakuwa na mwenzi. Wote kazi mnasaidiana. Yeye mwenyewe ukimwamsha anaanza kimbia mwenyewe, au njia itakuua ujue. Mwenyewe akitembea kama anacheza step wewe wewe. Kwa hiyo ukishapewa malezi wajibu hupati tabu. Mimi nimesoma chuo kikuu fulani, wanafunzi hata kupika chai hawawezi. Bumu limeisha, wanajazana chumbani kwangu. Mimi napika kule kwenye chumba changu, na kila kitu kule chumbani, napika, nafua nguo, na mpaka leo. Umri wa miaka 60, 50, 60 hawi mke, anakuwa mwenzi. Mnafanya kazi kwa kushirikishana pamoja. Wanaume wengi wazee wanatamani kuoa tena, anatafuta mke, unajitesa, huyo ni mwenzi. Wewe mwenyewe kutembea kama unacheza step, mke wako maparachichi yameanguka. Kwa hiyo msukumane, mmalize safari ya dunia hii. Watoto waone baba anapika, mama anapika, mnasaidiana. Sio ila wakija wageni usimuamrishe baba apike, watatamka maneno mabaya. Mkibaki wenyewe na watoto wenu waone mnasaidiana. Mimi ukinipa nazi hapo nakuna ka mimi ndo mpishi mzuri wa ubwabwa. Ka watoto wenyewe wanasonga mbele, wanajua maisha yako ya kijeshi ya namna hii, hakuna legelege, hakuna dada hapa wala mgambo. Sawa wapendwa, malezi bila wajibu, unalea mtoto dada anaolewa na mtoto mgambo, wanaishi pamoja, askari na yule dada, wewe utaona cha moto. Wewe ukitukana unaona kama unampaka mafuta, maana ishazoea hiyo mgambo hiyo. Hayo Mungu awabariki jamani, tuwashirikishe watoto wetu malezi wajibu. Aha, lakini sisi kiwanda tumejitengenezaje kiwanda?